DsInTheMorning. What's so good? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Latu na nipo tayari kabisa kudrop na story zote kibao tu ambazo zimefanya vizuri in and out of Tanzania right now. Story ya kwanza leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikuambie mkongwe wa rap duniani ambaye anafahamika kama Common ametaja orodha ya rappers wake watano ambao anaokubali zaidi kwa kipindi chote, au sio? Na hii ameisema kwenye kipindi cha Nick Cannon ambacho kinafahamika kama Nick Cannon Mornings cha Power 106, kama ambavyo walifanya rappers wengine kama kina Rick Ross, Snoop Dogg, na wenyewe walipopita kwenye kipindi hicho walikuwa wanataja rappers wa muda wote wanaowakubali. Common amemtaja B.I.G, Nas pamoja na Andre 3000 na kufuatiwa na rap wengine kibao tu kama Chintown, Kanye West, huku nafasi ya tano akimpa KRS-One, na pia amemwongelea Kendrick Lamar akifafanua kwamba amempa nafasi ya heshima kutokana na uwezo wake wa kuandika lyrics duniani. So kama wewe uko kitani sasa hivi unaweza kunitajia rappers wako watano ambao unawakubali kutoka Tanzania. Yeah, Meek Mill yuko free. Rapper Meek Mill amefutiwa mashtaka yake yote ya kesi ya kukutwa na silaha na dawa za kulevya mwaka 2008. Akitangaza nje ya mahakama, Meek Mill ambaye alikuwa kwenye probation kwa miaka 11 amesema kwamba sasa hivi yupo huru. Hii imekuja tu baada ya kukiri makosa madogo madogo ya kukutwa na silaha. Lakini hivi karibuni mahakama kule nchini Marekani zilimpatia Meek Mill nafasi ya kusikilizwa upya shauri lake. So Meek Mill anakuwa rapa ambaye yuko huru sasa hivi kuendelea na michongo yake, na wale mashabiki wa Meek Mill duniani huenda tukasikilizia labda kutakuwa kuna tour baada ya Meek Mill kuwa free. Wakati watu wanatengeneza mpunga duniani, kuna madivas ambao wanakimbiza kinoma noma. Saa jana jarida, juzi jarida la Forbes ambalo limetaja orodha mpya ya wasanii wa kike ambao wanalipwa mkwanja mrefu zaidi kwenye muziki kwa mwaka 2019, na orodha hii ni kuanzia Juni 2018 mpaka Juni 2019. So mwaka huu Taylor Swift amekaa kileleni kwa kuingiza dola milioni 185 sawa na bilioni 425, pesa ambazo ameingiza toka kwenye ziara yake ambayo inafahamika kama Reputation Tour ambayo iliingiza dola milioni 266, lakini pia dili lake la hivi karibuni la Universal Republic Records. Lakini nikwambie mwaka jana orodha hii iliongozwa na Katy Perry ambaye alikuwa na dola 83 milioni. Kwa hiyo kwenye listi kama hii hapa, Shakira still bado ameingiza milioni 35, Celine Dion ameingiza milioni 37.5, Lady Gaga ameingiza dola milioni 39.8 milioni, Jennifer Lopez ameingiza 43 dola milioni, Ariana Grande ana 48 million dollar, Pinky 57 million dollar, Katy Perry sasa hivi ana 57.5 million dollar, Rihanna ana 62 million dollar na Beyonce akiwa na 81 million dollars, huku Taylor Swift akiwa na 185 million dollars. Yeah, finally endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Kuna jambo moja kubwa sana wiki hii, au sio? Na nikutaarifu kwamba jambo hili ni noma sana. So popote ulipo, mwambie mshikaji wako ama rafiki yako muendelee kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection kwa more updates.
DsInTheMorning.